الله تعالى katika kitabu chake Hukumu Tariki Sala anazungumzia kwamba asiyeswali ni kafir kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama yeye mwanamume ana mke wake anayeswali na yeye haswali, ndoa imevunjika. Na mtu huyu akifa hastahiki kuzikwa na Waislamu. Jamaa zake watafute mfuko kama ni safleti, wamtie mule au kwenye gunia kama kiroba hivi, akafukiwe huko akatupwe huko mbali. Hafai kuswaliwa, hafai kuoshwa, hafai kutiwa kwenye sanda, wala hatazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Sisi twalindana tu kwa sababu ya ujamaa, lakini kama tufuata dini, asiyeswali haswaliwi. Sasa ni vijana wangapi leo na Waislamu wangapi hawataki kuswali bila udhuru wowote? Na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu asiyeswali dhambi yake kama ameua. Dola ikisimama ya Kiislamu, askari watatumwa, kamkamateni fulani haswali. Utaletwa kwenye mahakama ya Kiislamu, kadhi iko pale, waambiwe chagua mamoja mambo matatu, panga ili hapa tukuchinje au uswali. Fikiria mwenyewe. Sasa ikiwa hutaki kuswali, basi hukumu ni kukatwa kichwa, kinaanguka huku na mwili wako waanguka huku, watiwa katika wilbaro hiyo wawekwa na kuna kutupwa huko kwenye bonde fulani huko ulio na fisi huko. Na haijapatikana katika Uislamu kwamba eti kuna maswahaba walikuwa hawaswali. Sasa ukizembea katika jambo kama hili, umezembea katika jambo kubwa sana na ikosa kubwa sana. Kutokuswali ni dhambi kubwa kuliko kuua, kwa sababu kutokuswali kutakuingiza kwenye kufuru. Lakini leo ni Waislamu wangapi ambao hawaswali? Na swala ni katika vitu alivyokuja navyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka duniani kwenye sakaratul maut, anawahusia watu wake, Allah Allah bis-sala, tahadharini, mtahadharini Allah, muogopeni Allah kuhusu swala. Swalini jamani, msiache swala.